Mimi nimehubiri kipengele cha maombi ya asubuhi na mhubiri mwenzangu ataenda kusimama tena. Kwa kama ulikuwa nahisi ninaongea, nilikuwa nahubiri. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nahubiri, kwa tumekuwa wahubiri wawili. Basi wakati huu mtumishi wa Mungu Baraka atasimama mbele za Bwana kwa ajili ya kunena habari za Yesu Kristo. Wakati anaposogea, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi sana sana. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Amen, amen. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana kwa wema wako. Asante kwa ajili ya jioni hii, majira haya ambayo mtumishi wako tena mwingine umemwandaa kwa ajili ya kutupa neno la uhai, neno la uponyaji katika roho zetu. Tumie kama chombo chako na kama vile unavyomtumia siku zote, ili tukapate mwelekeo wa safari yetu ya maisha ya rohoni na mwilini. Mbariki kwa kuwa Mungu umemweka kuwa mtumishi wako muda huu, akaseme lililo lako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kushukuru kanisa kwa uwepo wenu siku ya leo. Tarehe ya leo tunasema hata kabla hawajairatibu au hawajaiweka kwenye system, Mungu alikuwa ameshaiweka tayari. Amina. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha kwenye ratiba ile ambayo tayari toka mwanzo alikuwa ameshaiweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi kumshukuru baba mchungaji wetu. Asante tena kwa muda mzuri na asante tena kwa nafasi hii ambayo umempendeza Mungu na mimi leo nisimame angalau Mungu aseme nasi kupitia mimi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki jopo lake, wazee wa kanisa kwa kazi pia mnayoifanya kila siku itwayo leo mbele za Mungu. Mungu awabariki watendakazi wote wote, mashemasi na wengine, wakuu wa idara, kila mtu kwa nafasi yake. Ninaamini amesimama vyema katika kuliombea kanisa, ndio maana tunazidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukaone maneno ya Mungu kwa dakika chache sana, tukashare na sisi kitu ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Nilipoambiwa na baba nilitafakari kidogo kwa hofu, lakini neno la Mungu limesema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sehemu nyingine inasema tuwe tayari kwa wakati wowote ule. Amina. Amina. Basi kichwa cha somo kinasema msingi wa imani yetu. Msingi wa imani yetu. Msingi wa imani yetu. Tutaenda taratibu taratibu kwa njia ya kiualimu. Natamani Mungu anipe pia nafasi na mimi niwe ninaweza nikawa nina move move kama wenzangu pia kidogo natiatia joto. Kwa hiyo tutavumiliana. Nikimove alafu nikaonekana nimekosea njia, tuvumiliane. Si unajua tena driver ambaye ndo mara ya kwanza kwenye chombo kuna ile hali ya tunavumiliana hivyo hivyo. Kadri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, nina imani tutakuwa wainjilisti wote. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa imani yetu, msingi ni nini? Tuanze na swali, tujibu swali hili. Msingi ni nini? Msingi ni nini? Mojawapo kati ya vitu ambavyo inabidi tuwe tunavizingatia sana kila itwapo leo ni maneno ya Mungu. Tukitazama sana kwa habari ya unabii, hakuna kitu ambacho Mungu amekitamka kwenye maneno yake kitapita. Na ndio maana neno la Mungu linasema mbingu na nchi zinaweza zikapita, ila maneno yangu hayatapita bure. Juzi kati hapa nilikuwa ninaangalia kituo kimoja cha habari kikubwa sana duniani. Sijajua, maana nilijaribu pia kukimbia kwa maneno ya Mungu kuona, nikakuta hicho kitu anachokizungumzia kweli kipo. Ufunuo wa Yohana sura 16 kuanzia pale mstari wa 9, kuna mto ambao umetajwa pale, Yohana anaonyeshwa na Mungu kwa habari ya huo mto ambao Mwanzo, kitabu cha Mwanzo pia upo Edeni, unaonekana kabisa ya kwamba ni mojawapo kati ya mito iliyokuwa inapatikana Edeni, mto Frati. Sio kusikia jamani hicho kitu? Mto Frati sio kusikia eh? Sasa nikawa naona wanaonyesha mazingira pale, mto ule ni mkubwa, wanasema upana ni kilomita 3, halafu urefu ni zaidi ya kilomita 300. Kwa hiyo ni mto mrefu, lakini pia ni mto mpana na ni mto mkubwa sana. Sasa toka kipindi hicho unakuja kukauka kwenye kipindi hiki. Maneno ya Mungu kwenye Ufunuo inaonyesha ya kwamba ni mojawapo kati ya dalili ya kwamba siku za mwisho zinakaribia. Kwa hiyo kanisa, tukiwa tunaona hivyo vitu, tusiwe tunachukulia tu as like taarifa, labda ndio hivyo mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuna vitu vinatokea kama mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini kama Mkristo ukirudi kwenye Biblia unapata kitu pale. Bwana Yesu atusaidie. Msingi ni nini? Msingi ni eneo la chini lililojengwa imara ili litegemeze sehemu za juu kama vile kuta, paa na kadhalika. Msingi ni eneo la chini lililojengwa kwa uimara sana ili litegemeze sehemu za juu kama vile kuta, paa na vitu vingine vinavyoonekana baada ya jengo kusimama au kitu chochote kile kusimama. Kwa hiyo msingi ni kile kitu ambacho kinatangulia kabla ya vitu vingine kuwepo. Lakini pia nikaendelea kusema pia neno hili msingi linaweza likatumika kama kitu cha awali. Msingi kama kitu cha awali au jambo la awali ambalo ni muhimu kuliko yote au ni chanzo cha lingine. Tarudia. Lakini pia neno hili msingi linaweza kutumika kama kitu cha awali au jambo la awali ambalo ni muhimu katika yote au ni chanzo cha lingine. Katika tafsiri hizi mbili ambazo tumeona hapa, tukitafsiri neno msingi, tumeshapata picha ya kwamba ni jambo la awali. Kinaweza kikaonekana, mfano tukichukulia wenzetu ambao ni wajenzi wa nyumba na vitu vingine, wanatanguliza kwanza msingi, na wakati mwingine huwa wakikupigia gharama au bajeti wakikupa, msingi unachukua nafasi yake, unakuwa una bajeti yake nzuri tu. Kwa nini wanaweka mkazo sana? Kwa sababu ni kitu kinachotangulia kabla ya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kinatangulia kabla ya kitu kingine, haitakiwi iwe tu mradi mradi kimewekwa. Amina watumishi. Inabidi kiwe ni kitu ambacho kimewekwa vizuri kwa uimara wote, kiasi kwamba hata vile vinavyokuja, uimara wa vile vingine kwa asilimia kubwa unategemea uimara wa kilichoanza. Amina, tuko sawa? Jambo lolote lile. Tafsiri ya pili imesema msingi tunaweza tukatumia kama kitu chote kile cha awali kinachotangulia. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo linaweza likatangulia likiwekwa vizuri, itapelekea uimara pia kwenye vitu vingine ambavyo vinatangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri nyingine, msingi ni chimbuko au mwanzo au kiini cha kitu fulani. Msingi ni chimbuko au mwanzo wa kitu fulani. Hapa nimesema ya kwamba kila jambo lolote lile, kila jambo lolote lile, liwe baya liwe zuri, kila jambo lolote lile linaloonekana katika macho ya kimwili au pia linaloonekana katika macho ya kiroho, jambo lolote lile lina msingi wake. Kila jambo lina msingi wake. Hakuna kitu ambacho kinatokea tunasema from, popote pale ambapo hapana msingi au hapana chanzo chake. Tuko sawa kanisa? Tuko sawa jamani? Kwa hiyo kila jambo lolote lile lina msingi wake. Mfano, taifa lina msingi, taifa lina msingi, taifa lina chanzo chake. Tanzania hatujajikuta tu Tanzania, kuna msingi wake, ndio maana tukajikuta Tanzania. Tunasema Afrika au mabara yoyote yale Hayajikuta tu, kuna chanzo chake. Taifa lina msingi wake, taasisi ina msingi wake, taasisi ina msingi wake. Ni vinakuwa vinatofautiana kati ya taasisi moja na taasisi nyingine kutegemeana na msingi wake. Tuko sawa jamani, eh? Ehe. Lakini pia kazi zetu au ofisi zetu pia zina msingi wake. Hakuna kazi ambayo inatokea tu popote pale ambapo hapana chanzo chake. Hata ofisi ambayo umeitengeneza wewe ina msingi wake, ina chanzo chake. Kuwepo pale haijatokea tu imradi. Lakini pia makabila yetu, kabila zetu zina msingi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kufuatilia kwenye kabila lako, ukajaribu kufanya case study, kufuatilia, let's say mimi ni mtu wa Kigoma, nikajaribu kufuatilia chimbuko la Waha. Si unajua Waha ndo watu wa kule Kigoma. Chimbuko la Waha ni nini? Hicho kitu cha kufuatilia, unachimba kutafuta msingi. Waha imetokea wapi? Wahehe, tunajaribu kuchimba msingi. Mimi ni Muhehe. Mtu anaweza kukuuliza, yani kwa faida yako tu ukajichimbia tu kaangalia pale, ukajaribu kuangalia kujua msingi wa kabila langu ni nini. Kwa hiyo kila kitu katika maisha yetu kina chanzo chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hapa tulikuwa tunajaribu tu kutafsiri katika hali ya kawaida. Pia imani yetu ina msingi wake. Imani yetu ina msingi wake. Imani yetu ina msingi wake. Imani zingine pia zina msingi wake. Zipo imani nyingi sana, sio tu Kristo. Kuna imani nyingi sana ambazo unazifahamu kwa kuzitaja au kwa kuzielewa. Hizo zina msingi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatuangalii huko, sisi tunajikita kwenye msingi wa imani yetu ya Kikristo. Imani yetu ya Kikristo ina msingi wake. Kitu kilivyo leo ni matokeo ya namna kilivyojengwa au kilivyofanywa au kilivyoandaliwa. Kitu kilivyo leo ni matokeo ya namna ya vitu vingi vingi, mojawapo ni namna kilivyojengwa. Hicho kitu kimejengwa katika msingi gani? Hicho kitu kimejengwa katika uimara gani? Au jinsi kilivyofanywa toka mwanzo pia ni matokeo ya leo. Lakini pia namna kilivyoandaliwa, maandalizi ya hicho kitu ndiyo ambayo katika wakati wa leo yanatoa picha halisi kabisa ya kwamba maandalizi ya kitu hiki ilikuwa ni hivi. Matokeo yanatokea baada ya maandalizi. Kwa hiyo matokeo yote yale yatakayotokea katika maisha yako, katika jamii inayotuzunguka, pia kuna vitu ambavyo viliandaliwa toka mwanzo ambavyo vilijumuishwa pamoja kama msingi wake. Nitangulia kusema ya kwamba kitu chochote kile, kiwe kizuri, kiwe kibaya, kina msingi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuwa tukisikia taarifa mbalimbali ambazo kwetu sisi zimekuwa ni ngeni. Zimekuwa ni ngeni. Taarifa ambazo zinakuja kwetu zikilikumba kanisa, inakuwa kama ni vita vinavyokumba kanisa, vinavyokumba Ukristo. Tumesikia jinsi ambavyo ndoa za jinsia moja jinsi zinavyosumbua kanisa, jinsi zinavyosumbua mataifa. Unafikiri imetokea tokea tu hiki kitu? Kuna msingi wake. Hapo Sodoma na Gomora, baada ya Mungu kunyamazisha, hatujaona matokeo mengine yote yale wanadamu walipokengeuka na kuzidi kufanya uchafu kama huo. Lakini kwa sasa hivi tunaona ndo taarifa ambazo ni kama vile zinapewa headline sana au zinapewa kipaumbele sana vyombo vyote vya habari. Ukuta hiki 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 hiki, yani mpaka wanatengeneza sheria. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo linatokea tunalolisikia katika maisha yetu au katika Ukristo wetu, kuna msingi wake, liwe zuri liwe baya. Baraka ulizonazo wewe kuna msingi wake. Mungu hajakubariki tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho ulifanya kukitengenezea kama msingi, ambacho hicho kimekuja kuamua baraka ulionayo siku ya leo. Amina. Kwa hiyo msingi ni msingi Tunasema kwamba msingi katika nafasi iliyoko katika ulimwengu wa roho ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu, pia katika ulimwengu wetu wa roho. Msingi, nafasi ulioiweka ya msingi katika ulimwengu wa roho ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho. Msingi wetu kama Wakristo ni upi? Kwa hiyo hapa tumeanza kutoa tu mfano na kutoa baadhi ya tafsiri mbalimbali ili mtu tunapoongelea neno msingi aweze kuelewa na kufahamu ya kwamba tunazungumzia kitu gani. Tuendelee kipengele cha pili. Hivyo kama mwanzo ulikuwa mzuri au mbovu, vivyo hivyo na kesho ya mtu itakuwa sawasawa na mwanzoni parivyo. Mfano, takriban kabila na jamii zote za Afrika zilikuwa zinaabudu miungu tofauti tofauti kabla ya ujio wa wamishonari. Nafikiri tunaielewa kabisa kwamba kabla ya ujio wa wamishonari waliotuletea habari njema, waliotuletea Ukristo, waliotuletea neno la uzima, kabla hapo makabila yote, asilimia kubwa katika Afrika yetu, tunazungumzia Afrika, katika Afrika yetu yalikuwa yana misingi yake ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho kitu kinaonyesha ya kwamba hakikutokea tu wakajikuta wanaabudu mti au wakajikuta wanaabudu jiwe fulani au wakajikuta wanaabudu kitu fulani au wakajikuta wanatambika kwenye kitu fulani. Kulikuwa kuna kitu ambacho kilitengenezwa kama msingi ambao ulipelekea vizazi na vizazi vilivyofuata hicho kitu kiendelee kiendelee. Lakini tunamshukuru Mungu, baada ya ujio wa wamishonari waliotuletea Injili, leo hii tumepata neno la msamaha. Leo hii tumepata habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo misingi ambayo ilijengwa na mababu zetu ilikuwa ni imara kiasi kwamba vizazi vilivyofuatia hawakuiacha kabisa. Hawakuiacha kwa sababu hawakupata nafasi ya kuletewa habari njema. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, wamekuwa ni watu ambao wanarithishana, wanarithishana, wanarithishana kiasi kwamba kama taratibu za kuabudu za mababu zetu zingekuwa ni mbovu, zisingeendelea mpaka pale injili ilipofika. Tunapata picha eh? Kama msingi waliouweka mababu zetu wa kuabudu kipindi hicho kabla ya injili ungekuwa ni mbovu, basi wakati wa mishonari wanakuja bara la Afrika au watu wa Afrika wasingekuwa kabisa wanaabudu. Lakini tunaposoma historia tunajikuta ya kwamba wakati wa mishonari wanakuja, inaonyesha babu zetu walikuwa wanaabudu, walikuwa wanaabudu vitu fulani, walikuwa wamejiwekea misingi fulani, na sio kizazi kimoja, ni vizazi vingi vilivyoanza toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msingi walioweka ulikuwa ni imara mpaka pale msingi uliokuja imara zaidi ulipobomoa hivyo vyote, ukatengeneza sasa msingi wa injili ambayo mpaka leo tunazidi kuisisitiza na kuihubiri kama jinsi ambavyo Biblia imetutaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msingi wa imani yako umejengwa namna gani? Umejiegemeza namna gani? Umeuunda katika mfumo upi? Msingi wa imani yako. Kwa hiyo msingi ni kama kisima. Muda mwingine msingi ni kama kisima ambako maji yanatoka, yanaweza kuwa ni maji machafu au maji masafi. Msingi ni kama kisima ambapo maji yanatoka. Wakati fulani hivi tukiwa bado tuko kijijini kule, enzi hizo kijiji kilikuwa kina kisima hiki. Sasa hivi kidogo angalau idara ya maji imeturahisishia maji mpaka nyumbani kabisa. Enzi zile kule wakati wa baba anatuambiaga ule mto ule katika jamii, baadhi ya sehemu nyingi, mfano kama mimi nilipotokea, kijiji kizima kilikuwa kinahudumiwa na kisima hiki au bomba moja. Si wote jamani, kuna wengine hapa ambao wamekulia katika kipindi kile cha maduka ya ushirika. Duka linakuwa ni moja tu kijiji kizima. Kwa hiyo likikosa huduma kijiji kizima hakina Kisima kile kikikosa maji inakuwa ni kilio kizizi kizima, kijiji kizima. Duka lile likikosa huduma inakuwa ni kilio, hata tupate mahitaji. Kwa hiyo msingi tunaweza tukafananisha na kisima. Tukirudi sasa enzi hizo kule vijijini kule, jinsi ambavyo kisima kile kilikuwa kinatusaidia kiasi kwamba siku kikitoa maji machafu na ndani kwako hauna maji, itakulazimu tu utatumia hayo. Otherwise siku ipite usubiri mpaka maji atakapokuwa masafi. Kwa hiyo kitoa maji machafu au kikitoa maji mazuri inategemea na jinsi gani ambavyo tunakitengeneza au tunakiwekea mazingira mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 8. Msingi unafananishwa na kisima, kinaweza kikatoa maji machafu au maji mazuri kutegemea na jinsi ambavyo wenyeji wamekiweka katika mazingira mazuri. Yeremia sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Kuna mtu amefika?
Nasoma neno la Bwana linasema, Yeremia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka 8.
Naam.
Kama vile kisima kitoavyo maji yake, ndivyo utoavyo uovu wake.
Yes.
Jeuri na kuharibu kwasifiwa ndani yake. Ugonjwa na jeraha zi mbele zangu daima. Uaibishwe, ee Yerusalemu, nafsi yangu isije ikafarakana nawe, nisije nikakufanya ukiwa, nchi isiyokaliwa na watu.
Amina. Jamani, tumeona huu ni unabii. Haya ni maneno ya nabii Yeremia. Wakati ule Yeremia anatabiri, inaonyesha kwamba Israeli haikuwa katika hali ya utulivu, ilikuwa katika hali ya misukosuko, maana tayari walikuwa wameshavamiwa. Yeremia anatoa mfano wa kisima kwa kuonyesha namna gani ambavyo wana wa Israeli misingi walipoiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba maana Bwana wa majeshi asema hivi, jitakieni miti mfanyize boma juu ya Yerusalemu, mji huu ni mji unaojiriwa, dhuluma tupu imo ndani yake. Kama vile kisima kitoavyo maji yake, ndivyo utoavyo uovu wake. Kwa hiyo jinsi ambavyo kisima kinatiririka, kinatiririka non-stop, yani kinatiririka bila kukauka, kila siku kila siku. Muda mwingine kinatoa maji machafu. Yeremia anafananisha hiyo hali na jinsi ambavyo wana wa Israeli maisha yao ya kila siku baada ya misingi kuharibika, jinsi alivyokuwa anatoa uchafu, jinsi alivyokuwa anatoa harufu ambayo mbele za Mungu ilikuwa sio nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo msingi ni kitu cha msingi sana na ni kitu cha kuzingatia sana katika maisha yetu, kiasi kwamba tunaweza tukajikuta kama tumesimama vizuri kiukristo, lakini kuna sehemu tumeharibu. Zaburi 11 mstari wa 3 inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya. Kwa hiyo kuna jambo ambalo natakiwa tu tunalizingatia kama msingi. Tukipoteza, tunapoteza hata direction ya imani yetu, japokuwa tumeokoka, lakini Mungu anakuwa ametutupa. Adamu baada ya kuharibu misingi ile, baada ya kuharibu ule uumbaji mzuri ambao Mungu alikuwa ameuweka, tunaona kilichofuatia ilikuwa ni uharibifu tu, uharibifu, kwa sababu msingi wa kwanza ambao Mungu alimtengenezea Adamu ameshajiweka pembeni. Bwana Yesu atusaidie. Tayari amesharuhusu misingi mingine ambayo imekuja kuharibu utaratibu ule mzuri ambao Mungu alimtengenezea, ya kwamba mfumo huu unatamani Adamu unaenda nao, lakini baada ya Adamu kusahau akaharibu msingi ule wa kwanza, ikawa ni kilio kila iitwapo leo. Kwa hiyo jambo la kuzingatia sana ni msingi wako kama Mkristo. Tutafika huko tuone msingi wetu sisi kama Kristo ni nini, ili kwamba nishike hapo, nisije nikaachia, kwa sababu nikiachia hapo nitakuwa nimejiegemeza pasipokuwa na msingi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo msingi wa imani yetu ni nini? Msingi wa imani yetu ni nini? Sasa baada ya kuona mifano hiyo na baada ya kuona utangulizi huo wa msingi na jinsi ambavyo ni muhimu sana katika maisha yetu, msingi wa imani yetu sisi kama Wakristo ni nini?
Msingi wa Kristo ni Yesu Kristo mwenyewe na kazi yake aliyoikamilisha ya kufa na kufufuka kwake msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msingi wa imani tunayoizungumzia, msingi wa imani ulioipokea, msingi wa imani niliyoipokea, msingi wa imani kanisa iliyoipokea ni Yesu Kristo, wala sio kitu kingine. Kwa hiyo Yesu Kristo na kazi yake, tukianza kuangalia kazi aliyoifanya, namna alivyozaliwa, namna alivyoandaa mpango mzuri wa kutukomboa sisi, namna ambavyo alikamilisha huo mpango kwa kukamilisha kila kitu kwa kazi ya kufa msalabani na kufufuka. Hicho kitu tunasema ndiyo msingi wetu sisi kama Wakristo, na inatakiwa tushike hapo, wala tusije tukakengeuka, tukajisahau, tukawa tu tunatembea katika hali ya mazoea. Itatukosti huko mbeleni. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu hatutakuwa tunatembea katika misingi ile ambayo Mungu aliileta kwetu, ambayo Yesu Kristo aliifanya kazi kwetu. Kwa hiyo msingi wa imani yetu sio katika hadithi za madhehebu au mapokeo fulani au kikundi fulani cha wanatheolojia au cha wanaharakati wanaokuja na falsafa zao. Sio hivyo, bali msingi wetu sisi tunaupata katika Yesu Kristo tu peke yake. Kwa hiyo si ikatokea sehemu ukakuta kuna ka content kana kushawishi sana, kamebeba, kameshiba vizuri, ukafikiri ndo hako ambako kanazungumziwa kama msingi. Hapana, lazima urudi katika neno kuangalia kitu nilichokisoma kama njia ya kujiimarisha kila siku. Je, imo katika msingi? Imo katika msingi wa Yesu Kristo? Wakati mwingine inaweza ikatokea mtu anatumia pia jina la Yesu Kristo, lakini ukijaribu kuzingatia vizuri taratibu zote zile kupitia maneno ya Mungu, unakuta bado hapana, anatumia tu, lakini huu sio msingi wenyewe husika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pasipo Yesu hakuna Ukristo. Hakuna Ukristo. Yaani hakuna Ukristo popote pale. Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo tunavisikia ambavyo ndio ni imani, lakini ukijaribu kuviangalia vizuri hujikuta jina la Yesu linatajwa wala sijui nini. Hapo lazima uwe na mashaka. Hapo lazima uwe na mashaka, kuna kitu ambacho hakipo sawa. Sawa jamani, eh? Lazima ujaribu kuangalia vizuri. Hapo kuna kitu ambacho hakiko sawa. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6, pasipo Yesu hakuna Ukristo kabisa. Kristo wetu tumeupata kupitia Yesu Kristo. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 inasemaje? Naam.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule, lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona jamani hapo inasema kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule, lenye heshima, na kila mwaminie hata tahayarika. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe la pembeni linalozungumziwa hapa ni Yesu Kristo. Imani inayozungumziwa hapa ni imani ya Kikristo. Ambaye anamtegemea ni mimi na wewe. Biblia imetuahidi mema hapa ya kwamba hatutatahayarika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuna imani nyingine, hatuna wokovu mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 22. Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 22 inazidi tu kutupanulia hapo kwa kutuelezea namna ambavyo Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni na namna ambavyo sisi tumejengwa katika jiwe hilo kuu la pembeni na watu wengine. Umefika Efeso sura ya 2 mstari wa 19. Naam.
Neno la Mungu linasema,
Yeah.
Efeso sura ya 2 mstari wa 19, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Ndio, mpaka 22. Yeah, ndio. Endelea mpaka 22.
Mmejengwa juu ya msingi,
Yeah.
wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote laungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo kama jiwe kuu la pembeni. Wakati kuna sehemu fulani Paulo anawaambia Wakorinto ya kwamba kama itatokea mtu mwingine akaja nyuma yangu baada ya mimi kutoka akawahubiri habari zile ambazo sio mimi nilivyohubiri, mkataeni. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alijua gharama ya kutengeneza misingi, kwamba kitu, yani msingi ukishaharibika kwa chochote kile, namna gani unavyochukua gharama kubwa kuurejesha. Na ndio maana nawaambia Wakorinto ya kwamba muwe makini, angalieni, mimi nikitoka kuna mbwa mwitu, kuna walimu wa uongo watakuja nyuma yangu, wakija na neno lile ambalo hamkulisikia kwangu. Takeni kwanza ushauri kwa Mungu, hilo jambo likataeni. Alijua ya kwamba endapo kama itaingizwa chachu nyingine katika ile chachu iliyo ambayo amewapandikizia, itakuja kutibua kile ambacho Paulo Mungu amemsaidia kuwekeza katika mioyo ya wale watumishi. Na sasa baada ya hapo itamchukua tena gharama kubwa kurudi tena kwa ajili ya kuwaelekeza. Bwana, si niliwaambia hivi, si niliwaambia hivi, si niliwaambia hivi. Na ndio maana sehemu nyingine anasema ya kwamba tusiendelee kuwa watoto, tusiendelee kuwa watoto tunaotamani tu maziwa, bali tukue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamaanisha nini? Kiasi kwamba mtu mzima hawezi tu kupelekwa pelekwa, wala hawezi tu kufuatafuata theolojia au kufuatafuata majarada au kufuatafuata mafundisho yote yale ambayo yanaingizwa kwake au yanasikia kupitia masikio yake. Lazima atarudi katika neno, apime, aseme ili fundisho hapana, liko 1, 2, 3. Ndivyo Paulo alivyokuwa anamaanisha. Tukiendelea kuwa watoto, chochote kile ambacho kinaletwa mbele yetu lazima tutakichukua. Huwaga ninaona kwa mwanangu jinsi ambavyo hili neno kama vile limekuja kwangu mimi, ninaona kama vile vile kabisa. Ukimpa chochote kile hakatai, kwa sababu bado ni mtoto. Yawe ni maziwa mpe atakula, kiwe ni chakula fulani laini mpe, haelewi kiwe kitamu au kiwe ni baada ya kuingiza mdomoni. Mfano kama dawa zenye uchungu ndio unakuta kidogo anakuja sura, lakini tayari imeshaingia. Na mara pili hawezi kukubali kwa sababu anajua hapana, hii dawa sio. Kwa hiyo Paulo anatutaka katika maisha yetu ya Ukristo tusiwe kama watoto tunaotamani yale maziwa au tunaotamani chakula kilaini kila itwapo leo, kwa sababu katika hali hiyo hakuna kukua wala hakuna kuendelea mbele, kiasi kwamba misingi kuharibika kwenye nyakati hizo ni rahisi sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tumeona namna gani ambavyo msingi una nafasi kubwa kwenye maisha yako. Na ndio maana Zaburi 11 mstari wa 3, sasa baada ya kujua yote hayo, inaturudisha kwenye kutafakari. Tumeshajua msingi namna gani ilivyo, inaturudisha kutafakari, kukuuliza swali, kama msingi wako umeharibika, ufanye nini? Jamii zetu tunazoishi kama inatokea zinakuwa katika hali ambayo ni uharibifu, sisi wenye haki tufanye nini? Dunia inapokuwa inashuhudia taarifa nzito na ngumu ambazo sio nzuri, misingi imeharibika, sisi wa Kristo wa hapa Semtema tufanye nini? Tunyamaze tu kimya? Hapana, neno la Mungu limetuuliza swali pale. Ukishasikia hivyo, watoto wa wenzio ukiwa unashuhudia wapo katika mazingira ambayo sio, wewe mwenye haki ufanye nini? Na maana misingi imeshaharibika. Bwana Yesu asifiwe, na Bwana atusaidie sana kung'amua hilo. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo misingi ina nafasi kubwa kwenye maisha yetu sisi, vizazi tulivyo navyo leo, iwe ni kizuri iwe ni kibaya, ni matokeo ya msingi. Watoto ambao tuna Mungu anatusaidia. Osman, sio muda mrefu, na Mungu atakusaidia na wewe pia. Watoto ambao Mungu anatusaidia kupata, msingi ambao tunautengenezea utaonesha namna gani matunda tutakayokuja kupata huko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi na wewe ni matokeo ya msingi. Wapigie makofi wazazi wetu. Wapigie bwana. Wamejitahidi sana Vingine ndio hivyo mbeleni unakuta mtu neno la Mungu, Yesu Kristo aliwaambia, Baba ametoka kutukumbusha hapa. Mimi kwanza kesho nakuja. Ametoka kutukumbusha hapa kabisa. Aliwakuta wanafunzi wamelala. Akamwambia nyie hata saa moja kesheni msije mkaingia. Sio kwamba walikuwa hawajaokoka. Petro alikuwa anatembea na Yesu bampa hapa na hapa. Kwa yani tunasema wale wa mezani ndio wanaopata vitu vinono kabla ya hao wengine wa nje. Kwa Petro alikuwa ni mojawapo kati ya wale watu wa mezani. Ina maana siri zote kabla wale makutano hawajasikia, Petro alipata nafasi, wanafunzi wengine walipata nafasi. Muda mwingine kuna vivyo kwa vinadondoshwa katikati ya mafundisho havieleweki. Paulo na wanafunzi wanapata nafasi, wanamuuliza. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao sio wachanga tena, lakini Yesu anawakumbusha, anasema kesheni, muombe, kwa sababu hamjui ni siku ipi atakapokuja mwana wa Adamu. Kwa hiyo namna ambavyo sisi tunawalea watoto wetu, namna ambavyo wazazi wametulea, huko mbeleni ikafika wakati misingi ikaharibika. Jiangalie kwanza wewe. Je, hiki kitu kimeharibika kimetokea mwanzo kule au nimekiibua mimi mwenyewe katika maisha yangu baada ya kujitambua kuwa mtu mzima? Tayari nimeshabadilisha misimamo au misingi ile, taratibu zile za kifamilia siko nazo tena. Kwa hiyo hapo pia inabidi uangalie namna gani ya kujirekebisha kama mtu anayeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiache kuwalea watoto wetu katika misingi mizuri. Neno la Mungu limetutaka. Leo ninahubiri masuala ya malezi, mchungaji. Biblia inatutaka, inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha akiwa. Mama P, Bwana asifiwe. Jamani, misingi kiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa tuna wajibu mkubwa sana wa kuchunga misingi yetu sisi, tusije tukamwaibisha Yesu Kristo. Amefanya kazi kubwa na siku sio nyingi. Nimetangulia kusema hapa jamani, neno la Mungu limesema kuna wakati fulani Yesu alipomaliza kazi yake anaingia Yerusalemu, pale walipomtandikia matawi ya mitende, amepanda mwanapunda. Kabla hajaingia kwenye boma lile au kwenye kuta zile na kwenye mlango ule wa Yerusalemu, Biblia inasema katika Mathayo 24 pale kwa mistari hapo mbele mbele inasema Yesu alilia. Fikiria, ameshamaliza kazi. Kama ni kazi ambayo ya kufundisha ameshamaliza. Kama ni kupata wafuasi alikuwa ameshapata wengi. Kama ni kupata wanafunzi alikuwa ameshapata wengi. Lakini alipokuwa anaingia Yerusalemu, Biblia inasema akalia. Alilia kwa nini? Kwa sababu aliona ya kwamba kuna hali fulani itakayokuja kutokea katika Israeli ambayo chanzo chake ni misingi kuharibika, na misingi ikishaharibika Israeli itaingia matatizoni. Ndio maana kalia akasema ole wao wale wanyonyeshao, ole wao. Kwa alikuwa anatoa ole, watu hawakuelewa, huyu bwana mkubwa mbona analia? Mbona analia? Mfano leo unafanya kazi katika mikoa mingine huko, then unapata nafasi ya kwa Tanzania, nasema kwa Tanzania jamani, kwa sababu ndo mji wetu mkuu. Unapata nafasi ya kwenda Dar es Salaam, hujawahi hata siku moja, halafu unalia. Kilio chenyewe sio kwamba ni kilio cha furaha, ni kilio cha huzuni kama cha Yesu Kristo anaulilia mji baada ya kuingia mahali pale, misingi ikiharibika. Hilo tunaliona baada ya muda mrefu. Nini kilichofuata? Machozi ya Yesu Kristo hayakuwa ya bure. Taifa la Israeli likaingia kwenye wakati mgumu kiasi kwamba wangesikia wakati ule wenye akili wangekaa pembeni wakasema kuna kitu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo leo tunaona vitu vingi vinavyotokea. Muda mwingine ukirudi katika maandiko inaonyesha kabisa ni unabii unatimizwa, ni unabii unatimizwa, ni unabii unatimizwa. Kwa hiyo misingi ikiharibika, wewe utafanya nini? Unapokuwa unaona haya, ukarudi katika kujitathmini, misingi yako iko vizuri? Usikae tu ukiona kwamba kuna jambo ambalo haliko vizuri, rekebisha, kwa sababu ile saa inakuja ambayo hatuijui. Kama jinsi wana wa Israeli wakati ule ulipowajilia wao kuharibiwa, hawakujua, wakajikuta tayari wameshatekwa, tayari mji wao umeshaharibiwa, kuta zimeshaangushwa, tena kibaya zaidi hekalu kama kanisa limeharibiwa, na wakakosa mahali pa kuabudu, na Mungu akatoka katikati yao. Kwa hiyo lazima tuwe tunaangalia kwa kutazama matukio yanayotokea kila siku. Biblia imesema kizazi hiki hakitapita Kwa sisi ni vile vizazi vya mwisho mwisho ambavyo maisha yetu inabidi tuwe tunaishi kwa tahadhari na kwa kukesha sana, kama jinsi ambavyo Yesu Kristo aliwatahadharisha wanafunzi wakeshe, kwa sababu hawajui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajitathmini kwa kuangalia namna ulivyoipokea imani yako toka wakati ule wa kwanza ulipompokea Yesu Kristo. Je, ndio mwendelezo wako wa maisha mpaka leo? Toka umeipokea ile imani. Sehemu moja kwenye Biblia inasema ya kwamba tazama, nalikupanda mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mbaya? Basi sasa hebu rudi kanisa fulani katika Ufunuo linakumbushwa, Yohana anawakumbusha anasema, nyie mbona mlikuwa moto? Mbona hamkuwa hivi? Sasa mmekuwa vuguvugu, si moto si baridi. Lakini Mungu hataki kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tujitathmini kwa kujiangalia kila siku. Toka siku ile tumeipokea imani yetu, toka siku ile Yesu Kristo ameingia ndani ya mioyo yetu. Je, ndivyo sisi ndivyo hivi hivi ambavyo tunaendelea leo? Wakati ule tumempokea kwa furaha kubwa, tumempokea kwa ushindi mkubwa, tumempokea kwa kufurahia. Wengine walikuwa wanateswa, lakini toka siku hiyo wamempokea Yesu Kristo, vifungo vikaondoka. Toka wamempokea Yesu Kristo, maisha yao yakabadilika, sio kama jinsi yalivyokuwa kabla ya Yesu Kristo, lakini wamepoa, wanaendelea kupoa kila siku. Kwa hiyo ni muda wa kujitathmini. Hatuna muda mrefu sana jamani. Nyakati hizi sio nyakati za kujisahau, bali ni nyakati za kukaa kwa makini, kukaa kwa makini sana. Angalia ulichoshika usije ukakipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi ya furaha, lakini ongeza makofi kwa mwalimu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa mara yangu ya kwanza leo nimeshuhudia Baraka atumii kitabu. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana kujua watoto wako wakoje. Haleluya. Kwa sasa ni mtumishi ambaye tumetoka mbali. Sasa na muda mwingi anasimama kwenye Sunday school. Sasa leo nimejifunza kitu kikubwa sana. Haleluya. Nimependa somo ambavyo amelianza. Alianza na imani za mababu zetu, jinsi walivyoamini, na ndivyo ilivyokuwa kweli. Tunasema hata sehemu yoyote ambayo ukienda, anza kwanza kujua mazingira ya wale watu wanaamini kitu gani, mpaka ukapenyeza Yesu. Sio kafika tu pale Yesu anaokoa, wanakushangaa ni kitu gani unachoongea. Lakini ukianza na ibada zao, ukianza na vile wanavyoenda kutambika, kuna maana wanamaanisha kuna Mungu wanayemfuata kule. Sasa kutokea kule ndio kamzungushe Yesu, kampeleka mbele yao. Haleluya. Ndio maana nilikuwa naongea siku moja hapa nikasema moja ya kitu ambacho ninatamani sana maishani mwangu ni kujifunza Qur'ani. Nifahamu vizuri, kwa sababu ndani ya Qur'ani ameongelewa Yesu mara kibao, mara nyingi mno. Lakini kwa sababu ya ufinyu wa elimu ya ile Qur'ani tunaonaga ni kitabu cha ovyo kabisa. Kumbe ukikifahamu unamkalisha Muislamu hapa, anaongozwa sala ya toba ndani ya dakika hii. Unafikiri wanaoenda nchi za Uarabuni wanafanya nini? Ni watu ambao wanajua kabisa Isa bin Mariam ni nani mpaka kuja kutokea kuja kuwa Yesu. Wewe mtu anakupigia injili hapo mpaka unasema watu wameshiba neno. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima ujue msingi wa yule mtu, anaamini nini, anaelewa nini. Leo hii mtu mwambie juu ya kipa imara. Si na nyie kuna wengine mmetoka kwenye kipa imara na wengine mmekomonika kabisa. Bwana asifiwe sana. Unamhubirije mtu aliyekomonika, aliye na kipa imara?
Unaanzaje naye mpaka ukaja kumweleza juu ya Yesu Kristo ya kwamba hatunaga kipa imara wala komunio? Hizo ni tamaduni tu za watu na dini walivyoiona kwamba inaweza ikashawishi watu kuwaongeza pale kwamba wawe na nguvu, lakini hatunaga komunio wala kipa imara. Hatunaga ubatizo wa watoto wachanga. Si kuna ubatizo wa watoto wachanga? Muulize, huo ubatizo wa mtoto mchanga kwa nini upo? Lakini kinachokuja kushangaza, mtoto yule anayebatizwa lazima awepo mtu mzima. Sasa ndio unamwanzia kwamba kwa nini huyu mtu mzima unamweka hapa? Kwa nini awe ndio mlezi? Unagundua ubatizo unamhitaji mtu mzima anayejitambua. Kwa imani lazima kuielewa sana sana. Haleluya. Lazima kuielewa sana juu ya Yesu. Elewa mno. Mwalimu amezunguka mpaka kuja kukusimamisha kwamba imani yetu na msingi wetu umejengwa juu ya nani? Katika kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Hiyo ndio imani yetu. Ndiye Mungu aliyetuletea kwamba tukisimama katika huyo, mambo yetu yote yatakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kama kuna vitu ambavyo pia unatakiwa kupambana navyo, kuviondoa ndani yako au kujifunza na kuvikataa, mojawapo ni ile misingi ya kabila. Ameongelea hapa. Kuna makabila mengine yana hasira, na mtu anakuwa ameokoka, asipobomoa ule msingi wa kabila lake atakuwa bado na hasira na ujeuri. Wengine wanadharau hivyo, yani ni maisha. Yani anaona kudharau ndio maisha, hasira ndio maisha, kiburi ndio maisha. Bwana asifiwe sana. Mwingine unakuta aidha Mungu amekuokoa kutokea imani fulani, ile imani yani ilikushiba mpaka yani ukisikia mtu akiongelea unasema, hey, umenikwaza, umeongelea imani gani? Ugundue yule mtu bado yuko kwenye imani ya kule, japo yuko ndani ya imani hii. Yaani mtu ukitamka tu kitu, hey, anaona kabisa hata mahali hapo sio pa kuabudu. Kwa nini? Ndani yake bado kuna ishi ile imani, haishi Yesu. Yaani amekuja akajiunga na walokole, lakini bado yuko kule. Kwa ukiongelea tu ubatizo wa watoto wadogo ni dhambi, sio wa kweli. Anasema anaongea nini huyu? Anaongea nini? Anaelekea wapi? Atafuta ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mwalimu. Kwa hiyo wana wa Mungu, moja ya kitu ambacho tunatakiwa kukisimamia sana ni misingi ya imani yako. Imani yetu imejengwa juu ya Yesu Kristo. Na ndio maana kila siku, kila saa jifunze juu ya Yesu. Ameongelea sana maadili mahali hapa. Ndio maana kila siku nitakwambia omba, kwa sababu ndio msingi nilio nao. Ukilegalega nitakwambia omba. Yaani kama hivi Baraka, asubuhi nione gari imepaki hapa. Maana umetolea mfano wa P, anaelewa, unaelewa unaelekea wapi. Haleluya. Kwa nitakwambia omba, glory omba. Nitakwambia kabisa ima omba. Omba kabisa. Gabriel omba. Yaani hata kama unaomba nitakwambia omba. Maana naelewa ndio msingi wa mali hapa. Haleluya. Hatuwezi tu kwenda tu kilele mama. Tarehe 4 mpaka tarehe 16 maombi ya wiki 2 tuko humu. Tunasema turabari ya tarabasaka. Lazima mpaka mwezi wa 12 kieleweke. Tarehe 4 acha kuamsha vidonda. Kwamba nina vidonda vya tumbo. Hakuna vidonda vya tumbo. Tunaingia kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Utashangaa watu inafika tarehe 2 anaanza kutetemeka. Hey, mchungaji, siku 14, 1 2 mpaka 14. Hapo acha safari zako kusema ninasafiri. Ukisafiri bado utafunga. Sema amen.
Mungu akubariki sana. Asante sana. Basi wakati huu naomba tusimame tumshukuru Mungu. Mwambie Bwana, nipe uwezo wa kusimamia imani ulionipa ambayo ni ya Yesu Kristo ya kuokoka. Usije kaingia nyumbani mwa Mungu ukawa umeingia kwenye kanisa la waliookoka, lakini ndani yako kukawa sio imani ile ya kweli. Isimamie imani yako na kujijenga sana katika fundisho la Yesu Kristo. Hebu tuombe mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ndiye uliyetuokoa. Umetutoa katika misingi ya imani nyingi ambazo zilikuwa zinatafuta wewe ukoje, kwa sababu enzi hizo Bwana watu walijitahidi kukutafuta ulivyo, lakini wokovu umetutafuta sisi Bwana. Hivyo tunahitaji neema ya wokovu ambayo ndio imani sahihi, kwa sababu tulitembea kwa kupapasa papasa, tulitembea kwa kutojua, na ndio maana unasema zamani zile ulijifanya kana kwamba hauoni, lakini hizi zamani unaagiza watu wote watubu, kwa sababu ulijua wanapapasa, hawaelewi njia ya kuendea. Na ndiyo maana Yesu kasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba asipopitia kwangu. Ulielewa watu wamepitia njia nyingi, njia za mizimu, njia za matambiko, njia za kafara, njia za kuchinja wanyama, njia mbalimbali za kwenda kwenye miti mikubwa na kwenye mawe, wakiamini yuko Mungu ambaye haonekani anaweza kuwasaidia. Lakini sasa uko wazi, unasema ya kwamba utakaa ndani yetu na sisi ndani yako. Oh my Lord Jesus, hatuna tena kwenda kwenye mizimu, maana wewe umevunja madhabahu zote na kuisimamisha madhabahu yako Bwana, ambayo ndio inaleta uzima ndani yetu. Asante kwa ajili ya kanisa lako, kwa sababu tulikuwa vipofu, sasa tunaona. Naomba mkono wako kaonekane, naomba mkono wako katembee, naomba mkono wako kadhihirike. Asante kwa ajili ya kanisa lako, ulilinde na kuliponya hata wakati huu Bwana tunapoenda kukutolea sadaka. Naomba Bwana sadaka hizi zikalete matokeo makubwa ndani yetu. Asante Bwana kwa sababu utaenda kudhihirika na kututendea mema, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru Mwokozi, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Basi chukua sadaka yako ili tuweze kumtolea Bwana. Tenzi namba 15. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu
kuziosha. Kwake Yesu
Tutoe sadaka. Ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu
iwe
ndefu,
yeye hunipa
wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake
ndio
kwake Yesu,
kwake Yesu
mama ndiye mwamba ni salama, we mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu, Yesu nasi mama, ndiye mwamba,
kwake ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, Ndugu yako wakati tunaenda kuahirisha ibada hii. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa wafalme, ninaliinua jina lako Bwana, ninalitukuza jina lako, jina lipitalo majina yote. Asante Mungu, ninakuamini ya kwamba wewe ndiye msingi wetu, e mfalme, na ndio maana tuko salama. Asante kwa ajili ya familia ya LGC, asante kwa ajili ya familia ya kanisa lako, asante kwa ajili ya kanisa lako lote kwa ujumla. Ninaamini ya kwamba bila wewe Bwana hatuwezi lolote, na ndio maana kila siku tunajibidisha kwako, kwa sababu ndiko uliko uzima, ndiko iliko neema yetu. Wabariki watoto wako Bwana, watende mema na kuwainua, wafadhili na kuwabariki. Asante Mungu kwa sababu utaenda kulibariki kanisa lako, liponye kanisa lako. Hata wakati huu tunapoondoka, naomba uondoke na mmoja mmoja. Bariki watoto wako kwa njia zako ambao wamesimama madhabahuni pako, walinde na kuwasaidia. Heshima na utukufu viwe nao Bwana, ukawatukuza na kuwalinda katika jina la Yesu ninakushukuru Mwokozi. Amen. Asante. Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Amen. Bwana akutendee mema. Mungu abariki sana. Mkesha wetu kwa wanachuo unasema maisha baada ya chuo. Bwana asifiwe sana. Niombe kama umeiona hiyo posta, unaweza kaiposti kwenye magrupu mbalimbali, walike wengine. Lakini pia hata kijana ambaye hujafika hata chuo, wewe njoo. Yaani ukitembea na mwenye hela na wewe utakuwa mwenye hela. Yaani ukitembea na msomi lazima utakuwa msomi. Yaani usijione duni. Yaani wewe njoo upate maarifa nini kinaweza kuendelea baada ya mtu kutokea chuoni. Haleluya. Mungu akubariki sana. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nasi. Amen. Mbarikiwe na Bwana, tuonane siku ya Ijumaa.